Mudavadi amewataka wanasiasa kuwa na msimamo kuhusu ripoti ya BBI. Mudavadi akisema mapendekezo yake yalichukuliwa na jopo la BBI na marekebisho kufanywa kwenye ripoti hiyo. Paul Kirobi na kina cha taarifa hiyo.
Ni siku ya nne sasa tangu jopo la BBI kuwasilisha saini milioni 4.4 kwa tume ya IEBC. Tume hiyo sasa ikitarajia fedha za kuendesha shughuli za kukagua saini hizo. Naibu wa Rais William Ruto angali anashikilia kuhusu majadiliano ili kupata mwafaka. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi hata hivyo anasema kwamba jopo la BBI lilipokea mapendekezo yake.
The document as it was then is not a document that can stand the test of time. Watu wakasema, "Musalia, oh, you have been this, they want to brand you this, they want to." I stood my ground. I stood my ground. And the document that came out, the one that I was now putting a signature.
Nairobi County ilikuwa imechukuliwa katika BBI 2. Walisema transfer of functions iwe permanent. Nairobi ikuwe kama department ya serikali ya juu. Nikasema mtu wa Nairobi ako na haki ya kupata devolution kama mtu wa palipopote pengine katika taifa letu.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa jamii ya Mulembe wakimtaka kinara wa ANC Musalia Mudavadi kusimama kiti cha urais mwaka 2022.
Nikisema kila mara, His Excellency Musalia Mudavadi atatupatia mwelekeo. Aliposema BBI, walio tukaweka kidole tukaweka. Hapa Makadara nilikuwa coordinator wa Nairobi, tukapata over 500 signatures. So tunahitaji makabila zote ndio tupate kiti ya urais. Tusidanganyane.
Anasema hayo katika kanisa la Friends Center eneo la Maringo katika kaunti ya Nairobi. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.